Umeshawahi kusikia mtu amefanyiwa upasuaji wa mkojo kwa kushindwa kutoa mkojo au kushindwa kucontrol mkojo? Kama umeshawahi kusikia au hujawahi kusikia, basi nisikilize kwa makini nikwambie sababu. Mara nyingi wanaume wanaopata changamoto ya kukojoa mara kwa mara, hususani nyakati za usiku, inafika hatua mwanaume huyu anashindwa kucontrol mkojo wake, na mara nyingine anaweza akatoka mkojo mara kwa mara na kushindwa kujizuia hata kwa dakika moja na kuruhusu mkojo huu unatoka wenyewe ukiwa dhaifu na hauruki. Inapofikia hatua hii, wengi huwa wanakimbilia kwenye upasuaji na kufanyiwa upasuaji wa mkojo. My dear friend, kama unakojoa mara kwa mara nyakati za usiku, unakojoa mkojo hauna nguvu, unapata shida katika ya mgongo au kiuno, au nguvu za kiume zimeanza kupungua, ni muda sasa wa kufanya vipimo na kuchukua hatua za haraka za matibabu. Karibu kutana na nguli na mtaalamu wa afya mwenye uzoefu kwenye changamoto zote za tezi dume aweze kukusaidia tiba na mwongozo wa kitaalamu. Hebu komenti neno tiba au nitumie ujumbe moja kwa moja kupitia namba yangu iliyo bio niweze kukupa usaidizi wa karibu.